Wewe mwenyewe huwezi kujitoa.
You yourself, you cannot come out.
Kwa hiyo hapa Ezekiel alitolewa na Bwana,
Take yourself out. Here Ezekiel, he was taken out by the Lord, so he saw what was happening.
kwa hiyo akawa ni yeye, kwa hiyo anaona kinachotokea. Kwa hiyo akawa katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. Yaani hiyo mifupa sio, yani mikavu, mikavu.
Those bones were very dry.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. Amen.
Amen. So I'll read Ezekiel 27, 1 to 3. The hand of the Lord was upon me and carried me out in the spirit of the Lord and set me down in the midst of the valley which was full of bones, and caused me to pass by them round about. And behold, there were very many in the open valley, and lo, they were very dry. And he said unto me, Son of man, can these bones live? And I answered, O Lord, thou knowest. Amen.
Amen. Kwa hiyo akauliza mifupa hii ya
So he was asked.
Bwana akamuuliza, hii mifupa yaweza kuishi?
He asked, can these bones live?
Akasema,
And he said,
wajua wewe.
you know yourself.
Wajua wewe.
You know yourself.
Sasa hapa tunaona mifupa, amesema ilikuwa mikavu, ile mikavu haswa.
And here we see the bones. The bones were dry.
Yaani sio hata ya nyama nyama, yaani na maana hiyo mifupa ilikuwa mikavu muda mrefu.
It did not have flesh,
Imekaa muda mrefu mpaka mikavu.
and it became very dry.
Kitu kikiwa kikavu unajua hakina hata maji.
That means it doesn't even have a bit of water.
Ilikuwa imekaa katika bonde.
And it was in the valley.
Bwana anauliza, Mungu anauliza, inaweza kuishi? Sasa
Can these bones live?
Ezekiel hakusema kwamba haitaishi au hii mifupa mikavu hii inawezaje kuishi?
Ezekiel did not say it will not live. These bones are dry.
Yaani kuishi, maana kuishi lazima kuwe na uhai.
How can they live? That means it has to be alive to live.
Hakusema hivyo. Akaona usalama wake aseme Bwana wajua wewe.
He only said, you know, Lord.
Na akajua Bwana atajua.
And he knew that the Lord will know.
Mifupa mikavu.
Dry bones.
Sasa leo somo langu nasema mifupa mikavu iishi.
The title is said, these dry bones,
Mifupa mikavu ishi.
they should live.
Ishi. Mifupa mikavu ishi, una command ishi. Mifupa mikavu ishi.
That means you have to order these dry bones, you have to live.
Mifupa mikavu ishi.
Live.
Neno la Mungu katika Biblia, neno la Mungu kuna mikusanyiko ambayo linafanya Biblia.
The word of the Lord in the Bible.
Kuna maono, kuna unabii,
That means the word of God, there's a gathering, there's vision, there's vision, there's revelation, and also
kuna unabii, kuna ufunuo. Pia kuna neno linamjia mtu.
the word can come on someone.
Yaani hivi vyote, mikusanyiko yote hii ndio inafanya Biblia.
All these gatherings, you call it the Bible.
Katika toka kwa watu walikuwa na manabii wakisema inaandikwa kwenye.
When the prophet said, it was written.
Kwa hiyo mikusanyiko hivyo umekusanya kusanya ikawekwa pamoja ikaitwa Biblia.
And it made a gathering and it came together.
Amen.
Amen. It became a Bible.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kati tuna maana gani na ingine ndoto. Sasa maono ni nini maana ya maono?
And another thing, it is a dream.
Maono ni vile mtu unaona ukiwa hivi, yani uko kabisa, sio kama umelala, uko macho, lakini unaona vitu ambavyo hakuna mwingine anaona.
What is a vision? Someone you see, it's not that you are sleeping, you are awake. You see things that other people do not see.
Inakuwa kama kitu fulani unaona, unashangaa, yani hiki mimi naona, yani ni kitu fulani ambacho sio cha kawaida.
You are a bit surprised. It's not normal.
Hakuwezi kuona katika nani nature. Sasa unaona na hakuna, ukimuuliza mwenzako, wewe unaona kitu pale, wewe mimi sioni.
In the natural, you don't see it's normal. And you ask someone else, can you see?
Inaweza kuwa kitu chochote.
It can be anything.
Maono inaweza kuwa inatoka kwa Mungu au anakuonyesha kitu fulani,
It can be come from, it can be coming from the Lord. He's showing you something.
anakuonyesha mambo ya baadaye, au vile inakuwa ni maono.
He's showing you something. Maybe something that will happen later. And it's called a vision.
Yaani uko macho, hujalala, lakini unaona vitu ambavyo ni wewe peke yako, hakuna mwingine anaona.
You are awake, you're not sleeping, but you are seeing. Only you, no one else can see.
Kwa hiyo hiyo inakuwa maono.
A dream.
Ndoto umelala, unakuja unaota.
A dream is that you are sleeping,
Ndoto unaota, kuna nani, historia fulani inatokea wakati umelala, mkusanyiko wa vitu.
you dream. History that comes when you are sleeping, Gathering of things that when you wake up, you say, oh, it was only a dream.
ambapo ukistuka unasema kumbe ilikuwa ndoto tu. Ilikuwa yani inaweza kuwa ni kumbe ilikuwa kitu chochote, unaweza kama kuona ni kweli kabisa, lakini unasema kumbe ni ndoto tu.
You can think that it's true, but it was only a dream.
Lakini hiyo ni somo lingine, kwa sababu unajua unachokiota ndio kiko katika ulimwengu wa roho.
But it is what you dream. It is in the spiritual.
Kikiwa kibaya lazima ukivunje, kwa sababu kinaweza kikatokea.
If it's bad, you have to cancel it because it will happen.
Kikiwa kizuri unakipokea kwamba ndoto ni bayana, lazima ikatokea.
If it's good, you have to accept it. It will happen. That means a dream will happen, whatever side, if it is positive or negative.
Kingine ni ufunuo.
Another thing, that means a revelation.
Ufunuo inaweza sema kama unaweza kusoma kwenye Biblia hapa, ukasoma neno, ukawa kila siku unapita pale unasoma, lakini siku hiyo ukaenda ukasoma ukapata kitu katika lile neno.
If you read the Bible, you read the Word of God. Every day you are reading the same Word of God, but today you read
Sasa mimi siku hizi hapa nasoma lakini nilikuwa sijaelewa hivi, ukapata uelewa fulani.
and you had something. You say, no, I did not have anything before, but now I'm having something.
Kwa hiyo inakuwa ni ufunuo umepata, umekuja, ni ufunuo umekuja.
That becomes a revelation. It is a revelation that has come.
Inakuwa anasema Kiingereza anasema inaweza kuwa word of rhema. Yaani imekuwa inakuja, inakuwa yako, imekupata wewe.
It is a word of Rhema, that it came for you only.
Ufunuo unaweza kukaa, mimi mbona kila siku nasoma hapa? Nasoma hapa sijaona, lakini kumbe siku hiyo ndio ufunuo inaita, yani inatokea ni wakati huo.
Every day I'm reading here. I have not seen this, but today I've seen.
Ni ufunuo.
It's for that time.
Inaita revelation, word of rhema.
It's a revelation. It's a word of Rhema.
Amen.
Amen.
Kitu kingine inakuja inasema neno la Bwana likamjia.
Another thing we hear in the Bible, the word of the Lord came.
Neno la Bwana likimjia. Neno la Bwana linamjia mtu.
The word of the Lord came. The word of the Lord comes to someone.
Yote hiyo ni tayari inaingia katika Biblia kwa sababu ni fundisho.
That enters in the Bible. It is also a lesson.
Yote inakuwa ni neno. Neno la Bwana likamjia.
The word of the Lord came.
Neno la Bwana likamjia nabii Isaya.
It came to a prophet, Isaiah.
Neno la Bwana likamjia Ezekiel. Neno la Bwana.
It came to Ezekiel. The word of the Lord came.
Neno. Amen.
Amen.
Sasa kuna, hebu tufungue katika Yohana 1:1 mpaka 4.
Let's open the word of the Lord, John. John 1, verse 4.
Hapa Ezekiel msitoe, nitarudi baadaye. Nataka.
John 1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by him, and without him was not anything made that was made. In him was life, and the life was the light of men. Amen.
Amen. Kwa hiyo hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Amen.
Amen.
Kulikuwa neno. Sasa hapa hapo mwanzo kulikuwa neno.
It was the Word. At the beginning was the Word.
Ina maana maneno, neno, Biblia inaitwa ni neno la Mungu.
That means the Word, the Bible is called the Word of God.
Na tunaambiwa pia hapo mwanzo kulikuwa neno.
And we are told at the beginning there was the Word of God.
Sasa hapa tukiangalia tunaona hili neno ni kama linataja, linaashiria kwa mtu fulani.
So we are thinking this word, it's like if it's representing someone, a person.
Neno ni nani? Tunakuja kwamba kwa hiyo aliyokuja mwanzo hapa ni nani?
Who is the Word? Uh-huh. At the beginning, this person that came before it was Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lingine Yesu alikuwa neno.
That means Jesus Christ was the Word.
Alikuwa neno, baadaye hilo neno likaja.
He was the Word. Later, it came.
Likaja likawa hai.
And then it became life. Amen.
Kwa Yesu. Kwa hiyo sasa Yesu ni neno.
That means Jesus is the Word.
Ni neno la uhai.
It is the Word of life.
Neno lina nguvu sana.
It has a lot of force, a strength.
Neno lina nguvu sana.
It has a lot of strength.
Wakati wa manabii walikuwa wakisema, walimu walikuwa wakisema neno, walikuwa wanasema hivi, Bwana asema, wakisema wanamalizia asema Bwana wa majeshi.
At the beginning, the prophet said a word. They would say at the end, it is
Walikuwa wakisema wanamalizia asema Bwana wa majeshi.
the Lord of hosts has talked or has said.
Asema Bwana wa majeshi.
The Lord of hosts has said.
Lakini wakati Yesu Kristo alipokuja, yeye alikuwa akisema kitu, akisema Musa alisema, lakini mimi nasema.
But when Jesus Christ came, he said, Moses said, but now I am saying.
Musa alisema, lakini mimi nasema.
Moses said, but now I am saying.
Imenenwa usizini, lakini mimi nasema.
It has said, do not sin, but me I am saying.
Unaona, kwenye kitabu imeandikwa, lakini mimi nasema.
It is written, but me I am saying.
Anasema mimi sikuja kutangua Torati ila kuweko huko. Nyie sawa, nyie mnasema kwamba Musa alisema, lakini mimi nasema.
But before I say Moses said, do not sin, but me I am saying.
Mmesema msizini, lakini mimi nasema. Yaani hata ukimwangalia umeshazini. Ukimwangalia mwanamke umeshazini. Kwa hiyo mimi nasema.
Even when you look at a woman already, you have done sin.
Kwa hiyo yeye anakuja na stress, stress.
So he stressed the word.
Kwa hiyo neno ni Yesu.
That means the word is Jesus.
Yesu ndio alikuja kuokoa.
Jesus came to save.
Anaandika kwa maana hii.
He said, for this,
Kwa maana hii mwana wa Mungu alikuja ili kuzivunja hila za shetani.
the Son of God was manifested to destroy the work of the devil.
Alikuja azivunje hila za shetani.
To destroy the work of the devil.
Azivunje hila za shetani.
To destroy the works of the devil.
Tunarudi kwenye Ezekiel sasa. Naenda taratibu, I hope mnanielewa.
We are coming back at Ezekiel.
Nataka kuja kuelewa ili tunaweza kuna nini.
I'm going slowly so that you can understand.
Tumeshajua huku, tumeshaona huku kuna neno ambaye sasa tumejua kwa maneno ni Yesu ambaye amekuja, kitu kilichomleta.
We've already seen here, there's the word. The word is Jesus, that he has come.
Baba Mungu alimleta. Kwa maana hii Bwana Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Jesus came. For this God loved so the world that he gave his one begotten Son, that whoever believes in him should not
Neno awe na uzima wa milele.
to have eternal life.
Na Ezekiel huku ana mifupa mikavu.
Ezekiel here has dry bones.
Mifupa mikavu. Kama sasa tunaendelea Ezekiel, tuendelee kwenye
Dry bones. We continue with Ezekiel 37.
ya 37, 37 imeishia, tumemaliza 4.
We finish verse 4.
Mara tatu akasema sasa katika nani mstari wa 4 akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Again he said unto me, prophesy upon these bones and say unto them, O ye dry bones, hear the word of the Lord.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Thus says the Lord God, unto these bones, behold, I will cause breath to enter into you, and ye shall live.
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
And I will lay snares upon you, and will bring up flesh upon you, and cover you with skin, and put breath in you, and you shall live, and you shall know that I am the Lord.
Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe.
So I prophesied as I was commanded, and as I prophesied, there was a noise, and behold, a shaking, and the bones came together, bone to his bone.
Kwa hiyo mifupa ni kwamba sio yani mifupa, yani mifupa ilikuwa mfupa mkono huku, labda mkono uko Sweden, mmoja wa kushoto uko Sweden, mkono wa kulia uko Switzerland, mguu wa kushoto uko London, mwingine uko Afrika.
So these bones, that means the arm was here, the arm was Sweden, left Sweden, right, the arm is in Switzerland, the feet, one feet is in London, the other feet is another place.
Yani ndio hivyo mifupa ilivyokuwa. Sio kwamba yani ilikuwa mmoja unaona hivi tayari, mwingine uko huko huko. Kwa yani ilikuwa ni kitu ambacho hakiwezekani kwa macho ya kawaida, kwa uelewa wa binadamu haiwezekani mifupa mikavu ikaishi, na sio kwamba mifupa yote imetawanyika, haiwezekani.
That means they were in different areas. It is impossible. In the physical, it is impossible. Bones which are dry, they are put everywhere.
Lakini Bwana akamwambia toa unabii, itaishi.
But the Lord told them you have to prophesy so that they can live.
Akaamini, akatoa unabii.
And he believed and he prophesied what he had said.
Bwana alivyosema, akaamini, akatoa unabii, na mara kukatokea mshindo mkubwa, mshindo mkubwa
He believed. And there became a shaking, a shaking,
na tetemeko la nchi, na ile mifupa ikaanza titi.
a trembling of the earth. And those bones,
Mfupa weka picha yako, tuna mfupa kama mimi sijui ningekuwa Ezekiel, sijui ningeenda wapi, lakini najua.
if I was Ezekiel, I don't know what I would have done, seeing those bones shaking.
Lakini yeye akakaa anaona mfupa unatoka huko unaenda tena, unatafuta mwenzake, unatafuta, unajua pa kwenda, pa kuungana.
And it was looking for the second person. He knew where to go. Those bones knew where to go and join together.
Haleluya!
Hallelujah.
Naendelea kuanzia mstari wa 8.
I'll continue from the verse 8.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini hakuwemo pumzi ndani yake.
And when I beheld, lo, the snares and the flesh came up upon them, and the skin covered them about, but there was no breath in them.
Kukatokea nyama.
Amen.
Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo. Unaita njoo, mshike hiyo njoo, tutaiongelea baadaye.
Say, come.
Kutoka pande za pepo nne,
You have to pick that come. We'll talk about it later.
e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi.
Amen. Verse 9. Then said he unto me, Prophesy unto the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, Thus says the Lord God, come from the four winds, O breath, and breathe upon this slain, that they may live. Amen.
Amen. 10.
10.
Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived and stood up upon their feet, an exceedingly great army.
Amen.
Amen.
Mifupa mikavu, mifupa mikavu ambayo ilikuwa imetawanyika kila mahali.
Dry bones, dry bones, which was everywhere, everywhere. When he prophesied,
Alivyotabiri Nabii Ezekieli, mifupa ikatafutana, ikasogeleana,
Ezekiel, and then the bones, they started looking for each other, and they became together, and they gathered together, and they joined together,
ikasogeleana, ikaungana, ukatoka nyama ikaenda ikaungana na
and they become flesh, and they became flesh
ngozi ikaja juu yao,
with the flesh. They came upon them,
ikaja juu yao, ikawa haina pumzi.
came upon them. And it had no life.
Akamwambia, ita upepo pande zote, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, ita, sema njoo.
And he said, call the four winds and breath. Call them, thee, come.
Upepo ukija uingie.
When the air comes, it will go inside them.
Na alivyoita upepo ukaingia, wakasimama, likawa jeshi kuu.
And when he called the air, it came inside, and they stood up. And it became a great exceeding army.
Mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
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 Mshangilie Bwana kwa makofi.
Amen.
Mifupa mikavu iishi, mifupa mikavu ishi.
Dry bones, they have to live. Dry bones, they have to live.
Rudia baada ya mimi, mifupa mikavu ishi,
Repeat. Dry bones, you have to live.
mifupa mikavu ishi.
Dry bones, you have to live.
Unaiamrisha mifupa mikavu iishi.
You have to order it.
Mifupa mikavu yako wewe ni nini?
Your dry bones, what are they?
Wewe mifupa yako mikavu ni kitu gani?
What are your dry bones?
Nakuuliza, inawezekana wewe uko katika hiyo shida.
I'm asking.
Shida unawaza, mimi na matatizo mpaka sasa hivi sijapata mtoto toka nimeolewa miaka miwili mitatu.
Maybe you have that problem that until now I do not have a child.
Huo ni mfupa mkavu.
That is a dry bone.
Inawezekana wewe una matatizo ya moyo, unasumbuliwa, madaktari, hela mpaka zimekuishia.
Maybe you have a problem with the heart. Doctors, and you still don't have any money.
Huo ni mfupa mkavu.
That is a dry bone.
Huo ni mfupa mkavu.
That is a dry bone.
Inawezekana watoto wako wana matatizo, wana magonjwa au wanakusumbua, ni mfupa mkavu.
Maybe your children have problems. That is a dry bone.
Mfupa mkavu ni kile chochote ndani yako ambapo hakiendi sawa sawa na wewe.
That is a dry bone. That is everything in you that does not go well.
Lakini nataka nikwambie, Baba wetu wa mbinguni alimtuma mwanawe kwa sababu aliupenda sana ulimwengu, akatuma mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
But I want to tell you today, Heavenly Father who is in heaven, he brought his begotten Son. Anyone who believes in him will not be lost, but will have eternal life.
Mifupa yako mikavu, Bwana hajashindwa, anaweza akairudisha tena katika jina la Yesu.
Jesus can bring them back on in the name of Jesus Christ.
Mifupa yako mikavu Bwana anaweza kuirudisha tena, ukaishi yale maisha ambayo unataka katika jina la Yesu.
Amen. Your dry bones, God can bring them back again and live the life that God wants you to live.
Mifupa yako mikavu, mifupa ilikuwa mikavu mingi sana katika bonde.
Dry bones, dry bones, a lot in the valley.
Huwezi kuamini kama inaweza ikawa jeshi kubwa.
You cannot believe it can become an exceeding army.
Huwezi kuamini inaweza kuwa jeshi kubwa, lakini mifupa inaweza ikawa jeshi kubwa.
It can become an exceeding army. But that dry bones can become an army if you use the word of the Lord.
Ukitumia neno la Bwana, ukiamini, ukienda, ukisema, ni lazima useme.
If you believe, if you say, you have to say.
Bwana Mungu amesema kwamba nitamtendea vile, nitatendea vile walivyosema.
God said, I will do as they have said.
Vile walivyonena, vile walivyosema, mimi ndio nitatendea.
I will do.
Utakavyotamka wewe, utakavyotamka ndivyo Bwana atakavyotenda.
How you will pronounce, that is how God will do.
Ukinyamaza kimya, Bwana naye atanyamaza.
If you don't say anything, also God will also not say anything.
Bartholomayo alikuwa kipofu, akamfuata Bwana Yesu.
The same thing, Bartholomew, he was blind and he followed Jesus.
Kipofu alipofika pale akasema, Bwana Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini?
He could not see. If the Lord Jesus asked him, what can I do for you? He saw that he was blind.
Bartholomayo sasa, kwani hanioni mimi kipofu?
He said, can't he see that I am blind?
Ananiuliza tena nifanye nini? Lakini alitaka aseme.
But he wanted him to say,
Bwana anataka aseme, wewe unaona nini katika tatizo lako?
Lord would like you to say, what do you see in your problem?
Wewe tatizo lako unaona nini? Unaona tatizo lako ni matatizo?
What do you see in your problem?
Unaona tatizo lako kwamba ni ugonjwa siwezi kupona?
Is it a problem? Can I not be healed?
Unamesema njoni nyote nyinyi msumbukao na mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
He said, come you all who are burdened and heavy, and I will give you rest.
Njoni nyote msumbukao na mliolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
And then I will give you rest.
Unasema nini juu ya tatizo lako?
What do you say because of your problem?
Tatizo lako unasema nini? Unaenda ndani kulia?
What do you say?
Tatizo lako lazima useme.
You have to say.
Lazima useme ndio Bwana atende.
You have to say so that God can do.
Amen.
Amen.
Unasema kwa kunena, unasema kwa kuomba.
You have to say. In prayers, you have to say, don't stay still.
Lazima useme, usikae kimya. Mdomo uliokuwa kimya haufanyi kazi. Mungu hawezi kusikia.
If you close your mouth, God cannot do anything.
Lazima useme.
You have to say.
Anataka useme.
He wants you to say
Ufungue mdomo wako ili akutendee vile unavyosema.
so that he can do what you want him to do.
Unalalamika mimi maskini, basi atakuacha umaskini.
You say, I'm poor, he will leave you poor.
Amesema mimi nimekufa ili nyinyi muwe tajiri. Yeye alikufa ili wewe uwe tajiri.
He said, I died so that you can be wealthy.
Mimi nimepigwa ili wewe upone.
I was stricken so that you can be healed.
Unasema nini? Unalalamika kila siku magonjwa. Una matatizo ya figo, unalalamika figo zangu jamani itakuwaje?
You have lung problems.
Au unaongelea figo zako wewe, figo wewe kama mifupa mikavu iliyokuwa imetoka nje, aliweza kurudisha.
My lungs. What do you pronounce? You lung.
Bwana hajashindwa. Anasema hakuna linaloshindikana kwa Bwana, hajashindwa.
Ezekiel could bring all the dry bones together. There's nothing impossible for God.
Hakuna linaloshindikana kwa Bwana.
There's nothing impossible for the Lord.
Akisema yeye si muongo,
He cannot lie. He cannot lie.
hawezi kusema uongo.
He cannot lie.
Hakuna linaloshindikana. Sema, ongea kuhusu tatizo lako.
You have to say. You have to talk.
Sema, unasema positive, sio ulalamike.
You have to say positive.
Ukilalamika haisaidii.
Don't complain.
Tatizo la Wakristo wengi wanalalamika sana, baada ya kuongea tatizo lako liongelee.
That is the problem of many Christians. They always complain.
Mimi sina hela, basi Bwana amesikia, ndio hivyo.
I don't have money.
Huna hela, useme mimi Bwana ni tajiri.
You have to say that I am wealthy when you don't have money.
Unaweza kutangaza ukashangae, sina hela mimi Bwana, yani sina kitu, sina kazi.
Don't say you do not have money.
Mimi Bwana kazi ninayo, kazi iko, sema kazi yangu inayo.
I do not have a work. You say, no, I have a work.
Kazi yako iko mahali, kuna mtu ameikalia kazi yako, ameikalia yule mtu mwingine ameenda kupulizia kule, kakaka kwenye kazi yako.
I have a work. It is somewhere. Someone has sat on your job. Someone is holding your job.
Wewe umekaa unalalamika sina kazi, kumbe kazi yako inabidi useme, uende, uiendee.
You're just complaining. You have to say. You have to go to that job.
Amen. Amen. Lazima useme, lazima useme.
Amen. You have to say. You have to say.
Ongelea ile mifupa yako mikavu.
You have to talk to those dry bones that I am tired.
Mimi nimechoka, nimechoka. Kwa nini wengine wanashinda? Kwa nini wengine wanafanikiwa?
Why others are having victory?
Kwa nini mimi nimebaki kukaa hapa hapa?
Why am I like this now?
Nataka maisha yangu yaishe. Bwana hajashindwa kukutendea wewe.
I want my life to change.
Bwana yeye hataki, anawapenda sana binadamu, hapendi kuwahuzunisha, hapendi wateseke.
He doesn't like us to suffer.
Wewe ongea, sema, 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 usiogope, usiogope.
The Lord does not want us to suffer. You have to talk, talk, talk. Don't be afraid. Don't be afraid.
Katika Biblia usiogope imeandikwa mara 365.
It is written 365, do not fear.
365 ni mwaka mzima.
It is a whole year.
Mwaka mzima anasema usiogope, mimi ni pamoja nawe.
That is the whole year.
Ina maana kila siku Bwana anasema usiogope.
Say, I am always with you. And every day, do not be afraid.
Una magonjwa yote yanakusumbua, unaeleza sema, anasema usiogope, mimi ni pamoja nawe.
You have sickness, diseases. He says, do not fear. I am with you.
Usiogope.
Do not fear.
Usiogope kama nitakufa. Usiogope. Mimi amesema sitakufa bali nitaishi.
Do not be afraid.
Hata umwe vipi sasa, mimi sitakufa bali nitaishi.
I will live. I will not die. You not say that I will die.
Kwa nini ukubali kifo?
You say I will live.
Unajitabiria unachosema mdomoni.
You have to prophesy on yourself. What you say in your mouth, even the Lord, when He created people, He created by saying.
Bwana Mungu aliumba kwa kusema, na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kwa hiyo
When He created things, He created by saying.
tumeumbwa kwa mfano wa Mungu.
We are in the image of God.
Mungu alisema, alitamka, akaumba, na iwe nuru, kukawa nuru.
God said, and then He did the creation. And then He said, there be light, and there was light.
Sisi tumeumbwa kwa mfano wake
And we are
na ametupa mamlaka.
made according to His image.
Kwa hiyo ujue kwamba wewe si mtu wa kawaida.
Then when we were given authority, you are not a normal person.
Ni lazima ukae ujijue wewe si wa kawaida.
You have to know you are not a normal person.
Ukiwa ndani ya Kristo, wewe si wa kawaida.
If you are in Christ, you are not a normal person.
Amesema kama alivyo yeye mbinguni, ndivyo nilivyo mimi hapa duniani.
He said, how He is Him in heaven, that is how you are here on the earth.
Wengine wanangoja wafike wakati Wawe vizuri wakifika mbinguni.
Others are waiting. When they should be well when they're in heaven.
Ukifika mbinguni kazi yako imeisha.
When you arrive in heaven, your job is finished.
Mbinguni kule unaenda tu kumwabudu Mungu na kuimba.
You're just going to praise God and to sing.
Ndio hiyo.
That's the thing.
Hapa, hapa, hapa ndio unatakiwa ufanye kila kitu.
Here, here, here.
Utajiri wako unatakiwa utajirike hapa.
You have to do everything. Your wealth, you have to have it here.
Amani, furaha inatakiwa hapa.
Peace, it has to be here.
Unasema nini katika huzuni yako?
What do you say?
Unasema nini katika huzuni yako?
What do you say?
Huenda wewe umesikitika sana, umesumbuliwa sana sana, watu wanakunyanyasa katika jina la Yesu.
Maybe you have a lot of problems. People against you.
Mimi nasema amekuja, alikuja ili awaokoe, alikuja ili awaokoe wale wanaosumbuliwa, alikuja kufanya kazi.
He came so that he can save. He came here to do a work.
Anachonena Bwana Yesu, sikuja mimi kutenda yangu, mimi nayatenda yale yaliyotumwa ya Baba.
He said, I did not come here to do my own will. I came to do the will of God.
Baba wa mbinguni. Baba yetu ni mmoja, sisi tukiwa kama wana, na sisi Kristo mwenyewe katuita nyinyi ni ndugu zangu, ni kaka zangu.
We are the children of God. Yeah, we are his family.
Sisi, kwa hiyo sisi baba yetu ni huyo mmoja Baba, na mtu ambaye wewe baba anafanyia mtoto wake vile anavyoona, hawezi kufanya.
We have only one Father who's in heaven.
Ameandika, kwani yeye nyinyi mtampa watoto wenu wakiwaomba, akikuomba mkate utampa?
When your child asks you for bread,
Akikupa mkate utampa?
you won't give him a stone.
Kwa hiyo yeye baba, yani yeye wewe binadamu itakosa baba, baba wa mbinguni.
You as a human being, the heavenly Father, ask anything, anything, anything.
Jamani, ombeni. Amesema ombeni lolote, lolote, yani lolote, yani lolote. Kasema ni moja, kasema ni lolote, yani lolote linalokujia ombeni kwa jina langu.
Did he say one? No, he said everything, anything. Ask for anything in my name.
Na ukiomba lazima uombe kwa jina la Yesu Kristo, lazima uombe kwa jina la Yesu.
You have to ask in the name of Jesus.
Lolote nitakufanyia ili Baba, ndio yeye hafanyi kwa sababu yako wewe, anafanya ili Baba wangu wa mbinguni
I will do it for you. So that the Heavenly Father can be glorified.
yeye hataki, anataka Baba Kwa hiyo na hiyo ndio ilomleta, imemleta hapa kwa sababu ya penda sana.
Not for you, but for the Heavenly Father to be glorified. And that is the reason why he came. He loved his Father.
Usiteseke katika hiyo matatizo, usikae katika hayo matatizo.
And the Father loves us. He does not want us to suffer. Don't stay in those problems.
Amekuja kwa ajili yako.
He came for you.
Amen.
Amen.
Imeandikwa,
It is written.
maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuvigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Amen.
Amen. For the word of God is quick and powerful and sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and marrow, and is a discerner of the thoughts and intents of the heart. Amen.
Neno la Mungu li hai.
The word of God is alive.
Neno la Mungu li
For the word of God is alive.
tena lina nguvu.
And it has power.
Hilo hilo neno liko hai.
The same word. It is alive or quick.
Yaani neno lenyewe liko hai kama wewe ulivyo hai.
How you are alive, the word.
Neno hilo tena lina nguvu,
And it has power.
tena lina ukali,
And it's sharper,
na ukali wake upanga ukatao kuwili. Kuwili na kuwili.
like a two-edged sword, the word.
Neno hilo tena la choma
And it pierces
hata kuzigawanya nafsi na roho, inagawanya
even to the dividing asunder of soul and spirit. It divides.
na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake,
And of the joints and marrow that is inside.
tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
And is a discerner of the thoughts and intents of the heart.
Neno, tumepewa neno, tumepewa neno, kitabu cha Biblia, tumepewa neno ambaye ni Kristo, tumepewa neno.
The word. We have been given the word. We have been given the word. We have been given the word, who is Jesus Christ. We have been given the word.
Unalifanyia nini neno?
What do you do with the word?
Neno ni Kristo. Unafanyia nini?
It is Christ. What do you do?
Unafanyia nini neno ili utoke katika tatizo lako?
What do you do with the word? So that you can come out from that person, from that situation.
Neno hili ambaye Yesu Kristo tunasema, ukitaka, ukiwa na njaa, ukiwa na njaa anageuka anakuwa mkate wa uzima.
If you are hungry, he becomes the bread of life.
Ukiwa na njaa anageuka anakuwa mkate wa uzima.
He becomes the bread of life.
Ukitaka kuona mnyama anakuwa simba wa Yuda.
If you want an animal, he becomes the lion of the tribe of Judah.
Unakuwa simba wa Yuda. Hili neno, neno,
That is the word.
neno linaweza kukuokoa.
The word. It can save you.
Neno linaweza kukutoa hapo ulipo.
It can save.
Can bring you out where you are now.
Hapo ulipo, hiyo mifupa yako mikavu, hiyo mifupa yako mikavu ni kitu gani?
That dry bone. That dry bone.
Neno taja kitu yote, jina lolote, mifupa yako mikavu ni nini?
Say anything. What is that dry bone?
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, mifupa mikavu yako iwe ni tumbo, uzazi na kusumbua, iwe ni katika ndoa,
I want to tell you, people of God, that dry bone, it can be your stomach, it can be in your marriage, it can be problem of work, it can be in your business.
iwe katika shida ya kikazi, iwe katika biashara, ni lolote yani linalokujia wewe ambayo inakusumbua wewe, nasema hakuna la kushinda Bwana, hakuna la kushinda Bwana.
Whatever that comes in your mind that is giving you problems, yeah, there's nothing impossible for the Lord. There's nothing impossible for the Lord.
Sema, tabiri, una nguvu, una nguvu katika kinywa chako.
Say, you have to prophesy. You have the strength. You have the strength in your mouth.
Utoke katika hilo tatizo, utoke katika hilo tatizo, utoke katika hilo tatizo.
You have to come from that situation. You have to come out from that situation.
Nena, jisemee mwenyewe. Unaanza kwanza mwenyewe kujisemea.
You have to start before a priest.
Ungoji mchungaji. Unaweza ukasikia mchungaji hayupo, jisemee mwenyewe, hapo ndio unaanza.
Sometimes the priest is not there. You have to talk yourself. That's where you start.
Amen, amen.
Amen.
Umekaa umeota ndoto ya kutisha, unatakiwa uivunje.
You have dreamed a bad dream. You have to cancel it.
Unavunja.
You have to cancel it.
Ukisema unasubiri mpaka umpate mchungaji, wakati huo hapatikani, na ndoto ni bayana.
If you wait until you get a priest, and sometimes you can't get that person, that the priest. And that means, but the dream is real.
Kwa hiyo ukiwa na neno utaelewa jinsi ya kuivunja.
If you have the word, you will know how to cancel that dream.
Neno lina nguvu, neno lina nguvu, lina ukali kama upanga ukatao kuwili, linachoma.
The word has its strength. It has strength. It pierces. It pierces. It pierces.
Yani neno hilo, yani sijui, yani ukilitafsiri tu lenyewe hiyo sentence moja tu inaweza kukwambia hili neno hatari.
That is the word. Only that one sentence it can tell you that the word is powerful.
Sasa ukilitumia hilo tayari,
It's dangerous.
nakwambia wale mapepo wale wanaokusumbua, ewe pepo, jini, mzimu, joka, wale wanaokusumbua hawatakusumbua tena.
That evil spirit that is bothering you, that snake that is bothering you,
Watakuja watakusumbua, watakuja usiku watakusumbua, lakini wanajua hapa sasa, pamegeuka hapa sasa, huyu tumwache, twende kwa wengine, wale wengine bado ni nani.
they will come, but they will say, now here, no, we have to leave him. Let us go to the other ones.
Amen.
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 Mungu anaweza kukusanya maisha yako tena. Mungu anaweza kugeuza maisha yako tena.
The Lord can change your life again.
Mungu anaweza kukusanya maisha yako tena.
He can gather your life again.
Anaweza kugeuza maisha yako tena.
He can change your life again.
Anaweza lile tumbo ambalo lilikuwa linatafuta mtoto kwa miaka mingi, kwa neno moja tu unaweza ukawa mama wa mataifa.
That problem that was looking for a child for a long life, just by a word, you can become the mother of nation in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the mighty name.
Niliongelea Esther jana.
Yesterday I talked about Esther.
Esther alipata kibali.
She had the favor of God.
Ulikuwa hawezi kwenda kuingia, ulikuwa huwezi kuruhusiwi kuingia wakati mfalme yuko anaabudu
You could not go inside when the king is praying to his God.
mizimu yake, lakini alienda akaongea na akashinda na ikabadilishwa.
But she went and she talked and she had the victory.
Wakati ule sheria ya Uajemi,
And then it changed. And before the law of Persian,
Uamedi na Uajemi haibadilishwi, ikishaandikwa imeandikwa.
it was never changed. When it is written, it is written.
In fact, yani pale ilibidi kwanza wao waandike ingine, walafu ingine ili kunani.
They had to write something different.
Ukiwa umeisoma kitabu cha Esther ukipata muda, unaweza kuona hata kule mbele ni kwamba
If you read the time, read the book of Esther, you will see later
walikuja wakaandika mwingine kwamba wale wakaambiwa nyinyi msiondoke, kaja wakaja wale wamekwenda wanajua tunaenda kuuliwa, kumbe zao wako ready, wako tayari.
they were told, they thought the people that they are going to kill the Jews, but the Jews were ready for them.
Alikwenda akabadilisha,
And everything was changed.
akabadilisha, akabadilisha, ni kwa sababu ya neno.
It was changed. It was changed because of the word.
Alifunga na kuomba.
She fasted and prayed.
Utasema wakati wa Esther
The time of Esther, you can say, Jesus was not yet there.
Yesu alikuwa bado hajafika, lakini wakati huo
But at the time of Esther,
kulikuwa kuna kufunga na kuomba.
there was also prayer and fasting.
Ndio hiyo Mungu huyo mmoja
It is the same God.
akaja akabadilisha.
He came and he changed.
Amebadilisha kile kitu ambacho kilikuwa hakiwezekani.
He changed something which was impossible.
Kilikuwa hakiwezekani.
It was impossible.
Alikuwa hakiwezekani, lakini akabadilisha.
And then he changed.
Akabadilisha maisha yake.
He changed the life of people.
Amen.
Amen.
Maisha yako yanaweza kubadilika.
Your life can change.
Tatizo lako linaweza likabadilika, likatoka, ukatoka katika hilo tatizo.
Your problem can change. You can come out from that problem.
Usihuzunike, usihuzunike. Bwana ni mwaminifu.
But the Lord is faithful.
Mungu ni mwaminifu, usihuzunike.
The Lord is faithful.
Anatenda kazi usiku na mchana.
He's working day and night.
Shetani asinzie, anatenda kazi usiku na mchana,
He's working day and night.
anatenda kazi usiku na mchana.
Day and night.
Amen.
Amen.
Jana tuliongelea kuhusu mambo ya wokovu. Kuna mtu ambaye hajaokoka
Is anyone who's not saved here today? Who has not given his life to God?
na anajisikia?
And she feels like giving their life to God.
Amen.
Amen.
Sababu nataka tukija kuomba
I want when we start praying
usije ukawa unajipiga mwenyewe,
that you should not be fighting yourself, but because
kwa sababu maombi yetu sisi ya ufufuo na uzima, usipoangalia unaweza ukashtukia unajipiga mwenyewe.
our prayers of Ufufuo na Uzima, that if you don't question yourself, you can find yourself beating yourself, beating up yourself.
Nitamshukuru Mungu. Mungu ni mwenye rehema, anaweza
It's true, God has mercy.
unajua anaona mbele akakuona huyu atakuwa wangu wa baadaye.
He can look in front and said, now that person is like this.
Kwa hiyo anaweza akasema ngoja kidogo nimpe nafasi, lakini akwambia hili umelisikia neno,
Wait a bit. You have heard the word of God,
wewe usije ukakuja kusema mimi sikusikia.
and say that I have not heard the word.
Kwa hiyo na mimi nitakuwa sijatenda haki, nitaulizwa uliwaambia.
And it is true that the Lord will ask me, did you tell them?
Kwa hiyo mimi lazima ninawaambia. Anajua kwamba nimesema, kwa hiyo nitakuwa yeye mwenyewe alikuwa tayari.
God knows that I have said to the person who is ready.
Mungu halazimishi, lakini wewe mwenyewe unajisikia.
God does not force.
Unashukuru. Naona kila mtu hapa.
I say thank you that everyone here is saved.
Amen.
Amen.
Nataka tuende kwenye Wakorintho.
Now let's go to the word of 1 Corinthians. I believe and therefore have I spoken. We also believe and therefore speak. Amen.
Amen. Yes, inasema katika Wakorintho wa pili aya 4 mstari wa 13. Nasema lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa, naliamini na kwa sababu hiyo nalinena. Sisi nasi tuamini na kwa sababu hiyo twanena. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu hiyo unanena, unaamini na unanena.
Because you believe and you speak.
Kwa hiyo unaona, yani sehemu nyingi anatuambia tunene, tunene. Unaamini, unanena.
In different places, he always tell us to speak, to speak, to believe and to speak.
Yule mwanamke issue of blood alikuwa anachoka damu.
That woman, that person who had a problem of blood
Alikuwa muda mrefu sana.
for a long time, believed.
Aliamini akasema nikienda nitalishika pindo lake.
And he said, I will just touch the cloth, not even to touch Jesus, but I believe when I touch the cloth of Jesus, I will be healed.
Nitashika pindo, wala sio kumshika yeye Bwana Yesu mwenyewe. Yeye alisema pindo lake tu, ninaamini nitapona. Na kweli akaenda, alienda kwanza, alikuwa yeye uponyaji alishapata kwa sababu alienda kwa imani.
She went with belief, with faith.
Aliamini tayari kwamba mimi nitaenda nitashika pindo na ninajua akishika najua nitapona.
I will touch the cloth and I know I will be healed.
Alipoenda akashika na uponyaji wake akapata.
And when she touched, she received her healing.
Kwa hiyo akaamini akaponywa.
And she believed that, and she received her healing.
Kwa hiyo amini, sema, pona.
So you have to believe, speak, and you'll be healed.
Amen.
Amen.
Amini, sema.
Believe, say,
Usifunge mdomo, sema.
don't close your mouth.
Sema kwa tatizo lako, ongea nalo.
Speak to your problem.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo mimi leo nataka tutumie muda mwingi kwa kuomba.
I want us to take a lot of time in praying.
Nataka ile mifupa yako mikavu,
I want those dry bones, those dry bones,
ile mifupa yako mikavu ikaishi. Ile mifupa yako mikavu nataka uiamuru iishi.
you have to command them to finish.
Mimi sijui mifupa yako mikavu ni nini.
Me, I want to know what is your dry bone.
Hakuna mtu yote, kila mtu ataongea, kila mtu anajua mifupa yake mikavu ni nini.
Everyone, they know what is my dry bone.
Wewe unajua inaweza kuwa ile ni siri ndani kubwa sana ndani yako ambayo huwezi kumwambia mtu yoyote.
It can be a secret in you that you cannot tell anyone.
Kuna siri ya aina tatu.
There's three secrets that you can tell someone.
Siri ya kwanza unaweza kumwambia rafiki yako mpenzi sana.
You can tell your friend, the one that you love.
Siri ya pili unaweza kumwambia
The second secret, you can tell
mumeo au mkeo.
your husband or your wife.
Siri ya tatu, huwezi kumwambia mtu yoyote, iko ndani yako, inakuumiza, inakuchoma, lakini unashindwa kumwambia mtu, kwa sababu unajua kumwambia mtu kitu unapata unani fulani, unafuu fulani.
The third, you cannot tell anyone. It is inside you. It is hurting you. It gives you pain. But you cannot tell anyone. Because if you tell someone, you get a relief.
Sasa ile siri huwezi kumwambia mtu yoyote, lakini Mungu unaweza kuongea naye.
That secret, you cannot tell anyone, but you can tell God.
Huna haja ya kwenda kusema naenda kumwambia pastor, unaweza kuongea na Mungu.
You do not have to say, I'm going to go and tell the priest. You're going to talk to God.
Wewe una ile mamlaka amekupa.
You have the authority.
Sasa nimewapa mamlaka, amekupa, unaweza kuongea na Mungu ile siri.
He said, I've given you authority. You can talk to God. That secret, that dry bone, see, if you keep it too long, that pain, it will give you pain.
Kwa wewe mifupa yako hiyo, kwa sababu ile siri ukiweka sana inakunayo inaweza kuwa inaleta uchungu, na uchungu ule unaleta maumivu, na ule uchungu unaweza kuletea magonjwa.
That secret will give you pain. It will also give you disease and sickness.
Kwa hiyo ile ukimwambia Mungu unafunguka, mojawapo ya kufunguka.
And so when you talk to God, you can be open, delivered.
Amen. Kwa hiyo ile siri, wewe mifupa yako mikavu unaijua, mimi sijui mifupa yako mikavu, huyu hajui mifupa.
Amen. You know your dry bones. I do not know your dry bones. He doesn't know.
Kila mtu anajua ile mifupa yake mikavu.
Everyone knows what is your dry bones.
Nataka leo uongee na ile mifupa yako mikavu.
And I want today you to talk to that dry bones.
Yuko Bwana amiri jeshi mkuu ambaye ametoka, ameacha kiti chake cha enzi juu mbinguni, akaacha kila kitu chake kule, utajiri wote, akaja chini hapa kwa ajili yako wewe.
There is Lord, the great army that came. He left his throne. He left everything that was over there, wealth and all, and he came down for you.
Hakuja bure, hakuja bure, hakuja bure, hakuja bure.
He didn't come in vain. He did not come in vain. He did not come in vain. He did not come in vain.
Alikuja ili wewe uokoke, alikuja ili wewe uwe na uzima.
He came for you to be saved, so that you can have life.
Amekuja we ili uwe na uzima.
So that you can have life.
Nataka uwe na uzima ule kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
You have to have life in Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Amen. Simama tuombe,
Amen. Amen.
simama tuombe.
Stand up so that we can pray.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.